Bora khale khale. Ulane ngo bindu bindakhamarire khandi ne musimubola asante.
Sema ati nilikuwa napatia watu wengine, lakini hujasema ukweli. Mimi nilikuagiza milioni 1 siku gani? Ati ulisikia tu kwa wengine? Sasa wewe unajua wale walikuweko siku hiyo walipata, wewe ulichelewa, eh? Unajua, sikia wewe mdosi, unajua Biblia inasema mnaomba na haupati saa zingine, kwa sababu unaomba vibaya. Sasa wewe ungesema tu boss, kwa sababu uko area, wewe tuangalie tu, sisi ni watu yako, hiyo ingekuwa rahisi. Lakini wewe unanibandika bei, deni ya bandia. Lakini kwa sababu mimi naheshimu watu ya bodaboda, nitakupanga wewe Mulanya, hii watu yako ya bodaboda nitakutafutia milioni 1 wapatie. Lakini nyinyi siku ingine msinibandike deni ya bandia. Sijui kama tumeelewana, eh? Umeomba msamaha? Haya, na mimi nimekusamehe. Haya, sawa sawa. So watu wa hapa Nambale, wacha mimi niseme nimefurahi sana. Tuko na wabunge wengi, lakini kwa sababu ya masaa bado tuko na kazi ya maji, tunaenda kule Alupe. Niko na hapa Rafael Wanjala, pigeni makofi. Tuko na Fred Ekana kutoka Shinyalu. Niko na mtu ya Matayos Bwana Odanga, pigeni makofi. Niko na Mulanya mwenyewe, mtu ya kijiji hapa. Niko na John Waluke, mbunge wa Sirisia, chairman wa Western Caucus. Niko na Mboko Milemba, ndugu yetu kutoka kule Emuhaya. Niko na ndugu yetu Oundo, mbunge wetu wa kutoka hapa chini Funyula. Niko na huyu msichana wenu anaitwa Susan Mangeni. Eh? Huyu msichana anatosha matoshi? Si ananisaidia kazi? Ni PS wetu, ananisaidia mambo ya kusambaza Hustler Fund, kupanga mambo ya pesa ya Hustlers na ile ingine yote, na tunafanya kazi pamoja na yeye. Niko na huyu mama ambaye mmesikia, managing director wetu wa REREC, ananisaidia.